Ulinzi Sports Complex akiweza kutoa ushindi ndani ya muda wa dakika pale 2 na sekunde 6. Basi niliweza kuzungumza naye hii leo aweze kuniambia mambo yako vipi na je, nini hasa kiliweza kufanikisha pakubwa kuona kwamba anazipenda mbio hizi na wala si vitengo vingine kama mbio za mita pengine 1500, 3000. Msikize kwanza.
Nilianza nikiwa class 6. Yeah.
Shule ipi na wapi?
Mogonga, Kisii. Ilikuwa 2016. Juu niliamua kukimbia 800 juu ajari tuko na Mary na ako na some, anaweza nipea some advice yenye anapatanga kutoka kwa coach. Pia mi inaweza nisaidia. Tunaishi pamoja. Tunaamkia asubuhi 6, mazoezi ya asubuhi na ya saa 4 na ya saa 10.
Huyo ni Sarah Moraa ambaye ni dadake mdogo Mary Moraa. Amemaliza shule ya upili mwaka jana na analenga pakubwa. Maazimio yake makuu ni kuweza kuiwakilisha Kenya katika Olimpiki za mwaka 2028. Kando naye Sarah Moraa, sasa kuna dadake mkubwa ambaye ni Mary Moraa, ametawala zaidi katika mbio hizi za mita 800 na aliweza kuzungumza nami pia akisema kwamba mwaka huu anaangazia pakubwa kufana katika Olimpiki za Paris ambazo zitakuwa zinaandaliwa kule Ufaransa mwezi Julai, na pia ana uwezo ama analenga kuweza kutamba katika mashindano yajayo yakiwemo mashindano ya polisi ambayo yatakuwa yanaandaliwa wiki lijalo siku ya Ijumaa sawia na mashindano ya Kip Keino Classic. Hebu tumsikize. Karibu zaidi kwenye Zilizala Viwanjani KTN News. Pakubwa msimu umeanza vizuri, naona mazoezi yapo sawa. Umejiandaa vipi kwa ajili ya msimu huu?
Tumeanza mazoezi hii season. I think it's earlier now kuliko last season nilikuwa nimechelewa kuanza mazoezi, but saa hii naona coach ameanza kukaza yenye si ile ya kawaida yenye nilikuwa nimezoea, so it means kuna kitu ana target na mimi mwenyewe kuna kitu na target kulingana na venye tumeanza season, tunatarajia mazuri huko mbele.
Mashindano makubwa yanaandaliwa mwaka huu na baadhi ya mashindano haya uzungumzie Police, uzungumzia Kip Keino, uzungumzia Olimpiki za kule Paris. Mashindano yapi hasa ambayo utayaangazia zaidi, ambayo unajiandaa sana kufa kupona?
My big target this season ni Paris, Tokyo, kumalizia podium. Hiyo ndio target yangu kubwa kwa mbio zote za hii season na kukimbia time mzuri kuliko yenye nimekuwa nikikimbia, mwili ikiwa mzuri na mazoezi ingiane mzuri, tutakimbia, tutaperform mzuri.
Muda gani huu bora ambao unauzungumzia, pengine tutataka tusikie?
Hii season ni mimi mwenyewe nimejiwekea target ya kukimbia under 1:55. That's my big target na kumalizia podium kwa Tokyo, Paris. Yes.
Ukizungumzia hilo utakosa pia kuzungumzia baadhi ya vitu ambavyo sasa hivi unaviboresha kando na kasi ambayo umeanza nayo mapema. Ni vitu gani hivi?
Kwa saa hii naweza sema tuko na mbio mingi hii season, iko na races mingi, kuna All African Games, kuna Africa, kuna World Relays, alafu kuna Diamond Leagues na kuna Paris. But my big target ni Olympics, na maybe after hiyo, maybe kama kuna race yenye kocha atasema, siwezi sema nataka race fulani, naenda na mwili venye ina respond. Kocha akisema tuende mahali fulani, I'm ready to go. Na sana sana mahali niko kwa kasi, lazima nikimbilie kikosi yangu juu hiyo ndio imenishikilia, na kama si hao singekuwa najulikana. Juu ndio walinitoa niseme ni kama msituni, wakanifufua na wameniweka niko somewhere naitwa mtu. Yeah.
Inamaanisha kwamba umejiandaa vizuri kwa mashindano yajayo hasa ya polisi.
Lazima nijiandae mzuri, lazima niwakilishe kikosi changu kama polisi. Juu bila wao na wakiamua kutufungia wanaweza tufungia. So lazima niwakilishe na niseme nimejitolea kuwakilisha maybe police. Lazima niweke mbele ndio ingine ifuate.
Kipi tofauti ambacho msimu huu unakuja nacho katika ligi ya Almasi Diamond League?
Hakuna tofauti. Naweza sema ni kutia bidii Na uweke target mingi mingi huko mbele. Yes.
Mpinzani wako mkubwa ambaye msimu jana alikupa tatizo zaidi katika mbio tofauti tofauti na mara hii unajiandaa kwa ajili yake ni mgani, pengine kumtaja tu?
Siwezi sema kuna mtu nilikuwa na target ama alikuwa anani target. Juu sisi wote ni readies. Kama ni training tumefanya sisi wote. So tukiwa huko tunapambana sisi wote. Mwenye atafika it is okay. Kama nitafika na kama huyo mwingine atafika, sisi wote tuko nini moja. So ni kwa neema ya Mungu tu unajipata umefika ama yeye amefika. Yeah.
Tuzungumzie dadako Sarah Moraa ambaye ametokea na ameonyesha nia kwamba siku za usoni, hata sisi siku za usoni, siku chache zijazo, hivi karibuni, huenda akakupa tatizo zaidi katika mbio hizi za mita 800. Unafurahia vipi? Unajihisi vipi kuona kwamba ameanza kutawala akiwa mdogo?
Naweza sema kwa hii mbio siwezi sema kama mimi Moraa nitakuwa forever, nitakuwa nikikimbia. There's somebody mwenye ana train huko nyuma anasema my target nataka nikimbie kama Mary Moraa ama nataka nikimbie kuliko Mary Moraa. So akikuja hata akikimbia akiperform mzuri, hiyo ni furaha yetu at least. Kuna mtu atakuja akimbie anishinde na mimi niseme hapana, lazima nijikaze ndio asifanye nini? Asinipate. So ya hiyo ni raha yangu. Competition ikuje ikue tough ndio tukimbie mzuri. Yes.
Mbona mbio za mita 800? Alikuambia hili kwamba angependa kufuata nyayo zako ama ilikuwa vipi? Ama wewe ndio ulimchochea akiwa shuleni?
Naweza sema sikumchochea juu alikuwa ana target kukimbia, alikuwa anataka 400, but mimi mwenyewe nimekuwa nikikimbia 400 na najua venye huwa sometimes inaleta hailetangi shangwe vile kama sisi African juu hatuna facilities hiyo ya kutrain nini nini. So nikamwambia tu tujikaze, kama anaweza kimbia 800 ni sawa, kama anaweza kimbia 15 ni sawa. So venye tumekuwa tukifanya, yeye alianza na cross country kuleta endurance nini, tukamwambia enda jaribu mita 800 na tunaona ako sawa. Akikuja akimbia nishinde, it's okay. Hiyo ni competition, ninakubali, kila kitu inakubalika.
Mazoezini kipi tofauti ambacho unahisi kwamba anacho cha upekee zaidi kando na wanariadha ambao umekumbana nao mazoezini?
Naweza sema kitu ya muhimu ukiwa mazoezi ni kusikiza coach na ukuwe discipline. Ukifuata hiyo vitu yote, discipline ikuwe mbele na ufuate program, utaperform mzuri. Lakini ukiwa ile ni mtu tuseme ni kama kiluka njia, unatoka hapa leo, kesho uko mahali fulani, ni ngumu perform. But ni kumuongelesha tu polepole, asikize na atulie, ataperform mzuri. Yes.
Baadhi ya changamoto ambazo Mary Moraa binafsi umekuwa ukizipitia katika miaka iliyopita na unahisi kwamba msimu huu huenda zikaweza kutatuliwa ni kama zipi wewe kama mwanariadha?
Changamoto haishangi kwa hii nini, kwa hii maisha. Tunaweza sema of course mimi ni world champion, world medalist. Haishangi. Acha niseme sasa, for example, kama president ako na changamoto mingi. What about I Mary Moraa? Changamoto ni mingi, hata ukitoka kwa hii unapatana ingine huko mbele. So ni we mwenyewe ufocus na akili yako ifocus kwa kitu moja ndio usucceed huko mbele. Bila hiyo ni ngumu. Yes.
Obiri, bado unazungumza naye? Wasia msimu huu amekuambia vipi pengine pembeni?
Naongeanga naye kama jana alikuwa ananiongelesha, niliongea naye like 30 minutes tukiongea. Kuna lesi anakimbia this next week on Sunday, half marathon. Alinipigia simu akiwa anatoka kwa nyumba akielekea airport, tukafanya maombi wote, ndio akaenda airport. So ni ile ananiambia nitie bidii, nifuate tu nyayo zake. Na mimi nafurahia kama yeye mentor wangu acha lose morale. Mbona mimi ni lose morale kwake? So lazima nifuate hiyo nyayo zake tu polepole ndio nikimbie kama yeye. Yes.
Ni baadhi ya watu ambao waliweza kuwa nawe ukichipuka na wamekuwa wakikupa motisha, ushauri kwamba ondoka kwa hizi mbio fupi, njoo kwa hizi mbio za masafa marefu, tukutarajie kukimbia mbio za masafa marefu zaidi ya mbio za mita 800 kwa wanawake.
Naweza sema 2019 nikiwa World Championship in Doha, nilikuwa na Beatrice Chepkoech in the same room na alipata gold na Helen alipata medal. So Nilikuwa yani na ile uchungu, mimi nimekimbia 400 sina hand medal na sijakimbia time mzuri. So kuwafika karibu ilikuwa ni ngumu, ni yani nilikuwa tu na ile huzuni ya kulia kila wakati. But Beatrice alikuja akanikalisha chini akaniongelesha, na my mentor Helen akakuja akaniongelesha. Venye tulitoka Doha, mimi nikakuja nikakaa kidogo, nikaenda Kericho nikakaa na Beatrice akaniongelesha. Nilitrain kwa chai, majani chai, na venye ni baridi nilivumilia. So naweza sema watu wenye walinitoa from 400 to 800 it was Ellen, Beatrice and the coach. Juu waliniambia wacha tuende hapa kidogo tuone at least kama unaweza perform. Juu nilikuwa na ile mahuzuni nikiona mtu akiperform najiuliza mbona mimi nisikimbie kama yeye. Lakini ile kuniongelesha walini encourage na mimi nikasikiza, naona performance si mbaya, iko mzuri na tunaelekea mahali mzuri zaidi kuliko hiyo.
Kwa wale ambao wanakufuatizia utawaambia nini sawia pia na wanariadha chipukizi kama dadako, utawaambia nini?
Naweza waambia watie bidii, wasikufe morali, eti sijui ho leo nimekimbia hivi. Hata pia sisi tulikuwa kama wao. Kitu yenye tuliweka mbele ya kwanza ni discipline, lazima ikuwe mahali pake na ukuwe mvumilivu, utulie mahali moja, utaweza kimbia perform mzuri. Lakini leo uko na coach, kesho umeenda sijui mahali fulani, leo uko hivi, leo umefanya sijui nini, ni ngumu. So naweza waambia watie bidii na wakuwe wanyenyekevu, wataperform mzuri na wasiruhusu hope. Na sanga chini, unapanda unapanda mpaka unapata umepanda zaidi.
Asante sana, kila la heri katika mashindano yajayo msimu huu. Huyo ni Mary Moraa akielezea azma yake, anasema kwamba wavimbe wanune ishakuwa yake, yupo pale kukaa siku zote na